Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama mnavyoona tumefika leo hapa tarehe 27 kama tulivyoahidiana kwamba tukutane hapa site, na ujenzi kama mnavyoona unaendelea. Na leo tulikuja kwa nia ya kupokea taarifa sasa toka tulivyoanza mpaka leo, kwa maana toka tarehe 14 mpaka leo tarehe 27 tumefikia wapi. Kwa hiyo zoezi letu la ujenzi wa kituo cha afya katika wilaya ya Ilemela linaendelea hapa katika kata hii ya Kiseke, na nitumie nafasi hii kumshukuru katibu wetu wa wilaya Mzee Sadiki Mchora, lakini katibu wa kata hii Bwana Muhammad Uledi, kamati ya ujenzi ya wilaya ya Ilemela ambao ndani yake pia kina mama wamo, lakini kumshukuru sana katibu wa mkoa kwa namna anavyoendelea kusimamia jambo hili akishirikiana na katibu wa wilaya. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wote wa BAKWATA mkoa namna tunavyopeana ushirikiano, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia kushukuru wilaya zote ambazo tumekubaliana tarehe 19 kuichangia wilaya ya Ilemela na wameitikia. Hivi tunaendelea kupokea sadaka zao namna walivyoisapoti wilaya ya Ilemela, na nia yetu ni kuona kwamba tunakamilisha msingi kwa haraka. Na nitoe wito tu kwa Waislamu mahala popote ambapo wanatusikiliza na kututazama kwamba tunakaribisha michango yenu ya tofali, na tofali tunazotaka ziwe na resho, lakini ziwe inchi 6. Kama unaweza kununua huko uliko, lakini tunaye mtu maalumu hapa jirani ambaye anafyatua tofali na kwa resho inayotakiwa inchi 6 kwa bei ya 1300. Kwa hiyo ukipenda tuwasiliane, wasiliana na katibu wa wilaya, katibu wa mkoa, yuko katibu wa kata hii, viongozi wa hapa wanakukaribisha. Lakini pia tunapokea mchanga, tunapokea mawe. Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza leo tunahitaji mawe tripu 5, lakini pia tunapokea nondo, tunapokea usaidizi wa kuwalipa mafundi. Sasa tuliona jambo hili tukilifanya tu vile kwa harambee ya Waislamu kujitokeza kujenga, wanaweza wakajenga watu ambao hawana taaluma. Kwa hiyo tumeweka mainjinia, mafundi ambao wanafanya kazi hii. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie nyoyo za imani Waislamu katika mkoa wa Mwanza, Tanzania kwa ujumla na dunia kwa ujumla, kwamba tujitokeze kwa wingi kusaidia.
Amina. Amin.
Na tumeanza hapa, tunajenga Ilemela, lakini kusudio letu ni mkoa mzima, kila wilaya ijenge kituo cha afya. Na tunashukuru Misungwi wanaendelea, Sengerema wanaendelea, Nyamagana kazi inaendelea kutafuta eneo, na kama tulivyoipa nguvu wilaya Ilemela tutahama kuipa wilaya nyingine. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kabuli, na wote mnaotufuatilia na kutusikiliza basi mtuunge mkono. Tunataka BAKWATA yenye maendeleo, BAKWATA yenye mafanikio, BAKWATA ambayo kweli ni umbrella, ni kivuli cha kuwaongoza Waislamu katika mambo ya dini.
Tunaanza na shughuli yetu hii, tumeianza asubuhi mpaka saa hizi tunaendelea nayo. Ni shughuli hii ya ujenzi wa jengo letu la zahanati ama kituo cha afya katika kata yetu hii ya Kiseke kwenye msikiti wetu huu wa Masjid Aqsa. Leo tumeendelea na ujenzi wa msingi wa kituo chetu cha afya. Kama unavyoona mafundi wetu wanaendelea na shughuli hii, na sisi tuko hapa tunataraji tumalize kazi hii mapema iwezekanavyo ya sehemu hizi za ndani ya jengo ili tuweze kuanza ujenzi wa matofali. Hivyo basi tunawaomba wahisani, wafadhili mbalimbali, tunawaomba tuwe karibu nao, waje watuunge mkono kwenye shughuli yetu hii ya ujenzi wetu huu wa kituo cha afya ambao tunaendelea nao. Tuko hapa Kiseke sasa hivi tunaendelea na shughuli yetu hii. Tunataraji mpaka kufikia siku ya Jumatatu tuwe tumemaliza kukata vyumba vya jengo letu na tunaanza sasa kupandisha jengo letu hili juu. Hivyo basi tunaomba wahisani, wafadhili, tunahitaji tofali la saizi ya inchi 6 kwa ajili ya Ujenzi wa boma unahitaji nondo milimita 12.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fundi Abdul Malik, endelea na kazi.
Tunamshukuru shehe wetu Shehe Kabeke kwa kweli alivyotuhamasisha na mambo ya kituo chetu yanaenda vizuri.
Mwenyezi Mungu akubarikie. Na hapa ungeweza kupapiga mafimbo yakakatika.
Mpaka sasa hivi msingi wetu unakaribia kuisha na inshallah alhamdulillahi tumepata hela za watu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya matofali na mpaka sasa hivi tumeshalipia matofali kadhaa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu popote walipo, atakayetaka kununua matofali afike Kiseke kwa Sadati, ndo ambaye atatuchukulia, atakuwa anatutengenezea matofali yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyotushushia sisi wilaya Ilemela, kwa sababu ndo tumeanziwa. Tunamshukuru na shehe wetu wa mkoa na katibu wetu na mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kulikazania hili jambo na katibu wetu kwa kusimamia hapa tulipofika. Kwa kweli tunaenda kasi. Tunaomba jamani, kila yeyote anayeona na atakayeguswa atoe sadaka zake, manake anawekeza kesho katika benki yake ya kesho. Tunaomba jamani, shime kina mama wote fanyeni hima, watu wanatoa sadaka zao jamani, mje mjenge kituo cha afya cha Waislamu jamani, na sisi tuwe na vituo vya afya. Hatuna la kusema, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha hapa tulipofika. Kwa kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Hapa kuna msingi, kuna mkato mwingine wa kwenda hivi.
Tunapata ramani ilivyoelekeza,
Kule kuna paki holi.
lakini huu msingi wa nje wote umekwisha.
Msingi wa nje wote umekwisha.
Alhamdulillah. Naam. Basi tunashukuru sana, kazi iendelee.
Kwa sisi tuliojenga zamani, kwa sisi tuliojenga zamani, sio sasa.
Zamani.
Hapa
Naam.
kuanzia pale kulikuwa na step. Kwa hiyo tusingekuwa na msingi mkubwa hivi
Kulikuwa kuna
na step hapa pale pale unapaona hapa kwenye zile kama ningeteremka rip, tusingekuwa na msingi mrefu, kwa sababu hii level hii ni ile kule
Ile ya kule
Kwa hiyo tungekuwa tumepunguza mawe na tungekuwa
kwa hiyo hapa tunataka kuongeza tripu zingine 5.
sana.
Inatakiwa muongeze tripu 5.
na nani hii itakayochukua hapo, kwa sababu msingi umekwenda hivi, kujaza hii vile vile
Hii huwa huu msingi
Sasa sio ili iweze kuruka.
fusi iko
Bado ina nafasi.
Kata.
60. Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaanza na taarifa ya hesabu za ujenzi wa msingi wa kituo chetu cha afya Kiseke kuanzia tarehe 12 mwezi wa 11 2021 hadi tarehe 17 mwezi wa 11 2021. Fedha ambazo zilitoka benki BAKWATA Ilemela kituo cha afya kwenye akaunti ya BAKWATA Ilemela kituo cha afya tarehe 12 mwezi wa 11 tulitoa shilingi 1,100,500. Tarehe 16 mwezi wa 11 2021 tulitoa shilingi 200,000. Tarehe 17 mwezi wa 11 2021 tukatoa shilingi 460,000, ambao jumla ya fedha zote ni 2,160,000. Matumizi: usafiri wa kukagua eneo na injinia shilingi 30,000. Fedha za waandishi wa habari TBC, Star TV, ITV na Global Blog shilingi 120,000. Ununuzi wa saruji ongezeko, kulikuwa na wilaya zile, kwa mfano Sengerema walitoa shilingi 60,000. Kwa hiyo ikabidi tuongeze shilingi 6,000 ili kupata mifuko mitatu kamili pamoja na usafiri. Ununuzi wa mawe ya msingi tipu 10 pamoja na mchanga tipu 5, jumla ilichukua shilingi 900,000. Ununuzi wa vifaa mchanganyiko huku makoleo nini na Mchanganyiko, sururu na nini, shilingi 69,000. Ongezeko la saruji, kufuli, maji ya kujengea msingi shilingi 29,500. Malipo ya ujenzi wa msingi, mafundi watano, wasaidizi nane. Kwa siku ya kwanza ile ilikuwa shilingi 180,000. Ununuzi wa vifaa, maji ya kujengea msingi, ongezeko la saruji shilingi 79,000. Malipo ya ujenzi wa msingi, tulipunguza mafundi, tulipunguza vibarua, ikawa ni mafundi watano na wasaidizi sita, shilingi 160,000. Maji ya kujengea pipa tatu, kwa tunasomba kwa jirani hapo, yuko jirani yetu hapo ni Naswara, lakini ana kisima cha ndani, maji yetu huwa yanakatika katika, kwa hiyo tunawapa watu kusomba.